Kuna kitu kimoja ambayo naona ya kwamba watu wana sana sana wale bloga wa serikali. Naona sasa hivi ndio headline, hizo ndio zinakimbia, hizo ndio zinatawala, hizo ndio inakimbia kila mahali. Ningependa kuambia Wakenya kitu kimoja. Mimi ni mjukuu wa bunduki, mtetezi wa wanyonge, kijana Uhuru Kenyatta. Na nataka niseme ya kwamba Uhuru Kenyatta kwenda kwake Ikulu majuzi alienda kwa ajili mambo ya SADC. SADC ni muungano ya Afrika na alienda pale kama mwenyekiti ambayo analeta amani kule maeneo ya Congo DRC. Na pili, alienda kama mpatanishi na alienda pale kama East Africa Community ambao wanataka amani kule ifanyike. SADC na East Africa wanataka amani ipatikane kule maeneo ya DRC. So ninaona kwamba bloga ya serikali wanasema, "Oh, Uhuru Kenyatta, oh, alifanya hii Uhuru Kenyatta." My friend, kama kunataka mtu ambayo serikali hii wanaogopa na Uhuru Kenyatta. Ndio maana bloga wa serikali wanajaribu kwa mbinu zote kuchafua Uhuru Kenyatta, aonekane ya kwamba Uhuru Kenyatta yuko kwa serikali, Uhuru Kenyatta wanafanya kazi na Ruto, Uhuru Kenyatta ni msaliti. My friend, kama kuna mtu ambaye anajali vijana Kenya hii ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Number one, during COVID-19 Uhuru Kenyatta aliondoa ushuru mingi kwa vijana wale ambao wanapata pesa chini. Number two, Uhuru Kenyatta alikuja na kazi mtaani, kazi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto alimkejeli akasema ya kwamba hatuwezi somesha watoto wakishamaliza chuo kikuu university wamegraduate then wanakuja kufyeka na kutoa takataka kwa mtaro. Hebu imagine, hebu angalia vitu William Ruto alikuwa anazungumzia, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta nafasi au vijana wakuwe na angalau wakuwe na pesa, na wakati huo kila kijana alikuwa analipwa shilingi 1,000 kwa kazi mtaani, 1000. Na hii 1000 mlikuwa mnafanya one week, wiki ingine vijana wengine wanaingia, yani mnafanya kubadilishana. So Uhuru Kenyatta, lengo ya Uhuru Kenyatta ni kufanya Kenya hii ikuwe na marais ya kabila tofauti, sio Kalenjin na Kikuyu. Na ukikumbuka 2022 Uhuru Kenyatta alizungumuza akasema it is high time tuchague kiongozi yenye natoka kabila fulani. Ruto huyu mmoja akasema, "Oh, wakati wangu sasa ndio unajua kwamba ukabila ni mbaya." But honestly, Uhuru Kenyatta hana chochote ya kufanya na William Ruto. Yeye ni former rais, kwenda kwake Ikulu ya kwamba ni jambo la kuleta amani kule DRC Congo. Yeye ni mpatanishi, yeye ndiye mwenyekiti na ilikuwa ni muungano ya SADC. SADC walikuwa kule maeneo ya Ikulu. Kwa nini hiyo mambo ya hiyo mkutano haitolewi? Raila Odinga alimfuata jioni katika kwenye hiyo Ikulu. Kwa nini ya Raila itolewi? So wanajaribu ku highlight hii mambo ya Uhuru Kenyatta, aonekane Uhuru Kenyatta yuko na serikali, oh, hata mfanye nini? My friend, kama kuna mtu ambaye mpea William Ruto pressure na Uhuru Kenyatta. Once Uhuru Kenyatta anataka mageuzi. Two, Uhuru Kenyatta ameambia vijana mpiganie haki yenu, ni wakati nyinyi kupata haki yenu. So ukiona hii gazeti, news, mambo ya blogging ikiblog Uhuru Kenyatta yuko kwa serikali, Uhuru Kenyatta na Ruto ni pamoja, my friend, ni dhana ya potofu. Nataka kuwaambia kitu kimoja. Unajua kitu mbaya inajaribu kujihusisha na kitu vizuri, ama kitu kibaya kajitembeza. So ukiona ya kwamba wanajitembeza kwa Uhuru Kenyatta ni kibaya, serikali ya Kenya Kwanza ni kibaya. Cha pili, kitu kizuri kajiuza. Ndio maana unaona kwamba wanajaribu kushikilia Uhuru Kenyatta, waseme tuko na Uhuru Kenyatta. My friend, things are different ground. Muache ku blackmail wa Kenya na mambo ya Uhuru Kenyatta. Fanyeni kazi. Uhuru Kenyatta is former president. Wewe kama William Ruto hulituahidi mazuri, haukutuahidi mambo ya kupatana na Uhuru Kenyatta. So fanyeni kazi yenu. So mheshimiwa former president Uhuru Kenyatta Muigai yuko alienda pale kwa sababu matakwa na maslahi ya DRC Congo. Pili, Uhuru Kenyatta yuko na vijana wa Gen Z. A few months ago ulisikia hata msaidizi ya mheshimiwa rais Farouk Kibet akisema, "Oh, Uhuru Kenyatta, kwa nini una incite wa vijana watupige serikali yetu? Unasema ambia vijana sijui piga nini lakini hiyo ninakuambia kwamba ishara tosha Uhuru Kenyatta yuko kwa serikali hii. Number two, the same same gazeti ya leo inasema kwamba wale mawaziri wa Mount Kenya, Mutahi Kagwe, wote walioletwa na kina Lee Kinyanjui, wote waliopelekwa na Uhuru Kenyatta, kina William Kabogo hawapatikani wakati William Ruto wanawahitaji. Wapatikani kwa sababu ground ni tofauti. Unajua siasa ya Mount Kenya watu huwa wajui. Mtu ya mlimani anacheka na wewe leo na udhani ya kwamba uko naye, lakini usiku wanapanga hesabu namna watakushinda.
ama namna watajiunga kama jamii. So ukiona Uhuru Kenyatta na William Ruto usidanganywe ya kwamba wapo pamoja. Kama wako pamoja, hawa mawaziri ambao William Ruto ama serikali yake inalia ya kwamba William Ruto akawahitaji zaidi hawaonekani. Hiyo ni ishara tosha inakuambia kwamba William Ruto ni jamaa ambaye amepoteza maarufu. William Ruto ni mtu ambaye amepoteza mwelekeo. William Ruto ni rais ambayo hana mbele wala nyuma, yeye amebaki tu hapo siku zisonge na zidi kutuambia kwamba two terms sijui ya two terms sijui mfanya kazi. Ndugu yangu, nataka nikuambie kitu kimoja, mpiga kura. Chukua kura lako, weka kwa mfuko. Chukua kitambulisho kama una, register kama mpiga kura. Ifikao siku chaguzi mwaka 2027, tutasafirisha William Ruto. Aidha atakuwa na nani? Tuta make sure William Ruto tumpeleke nyumbani. Na tunapeleka William Ruto si kwa sababu yeye ni Mkalenjin. No, tunampeleka William Ruto kwa sababu ameshindwa kufanya kazi aliyetuahidi kama William Samoei Arap Ruto. Jambo la pili, tunampeleka William Ruto kwa sababu ameinterfere na masuala ya elimu ya taifa la Kenya. Kwa sababu we cannot tolerate such leaders ambayo wataki elimu ya watoto wetu isonge mbele. Number 3, tutapeleka William Ruto kwa sababu masuala ya afya ameharibu zaidi. So hakuna biashara ambayo tunaweza piga na Ruto. Number 4, masuala ya ushuru. Hiyo ushuru moja Ruto alituahidi ya kwamba atapunguza wakati akichaguliwa kama rais 2022. Na akasema, nakumbuka hiyo siku William Ruto alikuwa maeneo ya Namanga border, akisema kwamba watu wa Namanga mnisaidie nichaguliwe, nikichaguliwa nitapunguza ushuru kwa sababu hawa vigogo Raila, Uhuru Kenyatta na Bwenyenye hawajui uchungu ya kulipa ushuru kwa sababu wao walipi, ndio maana wanaweka ushuru ndio sisi tulipe. Huyu ni William Ruto. Number 5, masuala ya utekaji nyara. William Ruto alituahidi ya kwamba kuna mtu wote ambaye atakayetekwa nyara chini ya uongozi wake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. So hizo ndi vitu ambayo inafanya mimi kama mpiga kura itamfanya nimpeleke William Ruto nyumbani kwa sababu I don't tolerate nonsense, kitu ambayo nisaidii. Ukituahidi lazima. Kwa sababu William Ruto alipochaguliwa tukaona baadhi ya squad ambao walikuwa wanadaiwa kwamba walikuwa wananyonga watu Nairobi area kwa container. Why now many youth wamepoteza maisha yao, wengine wajulikani, wengine wanakuwa tortured. So hizo ni masuala ambayo itafanya tufurushe serikali, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Rais imeshindwa kutekeleza jukumu lake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la mwisho, mambo ya kubomea watu, kubomolewa watu nyumba. Ruto alituambia, nakumbuka siku hiyo Uhuru Kenyatta alikuwa anabomoa kiwanja ambao watu walinyakua kule Kariobangi roundabout kwa ajili ya mambo ya ujenzi ya hospitali ya Korogocho. Ruto akasema kwamba huyu sio rais, huyu ni mtu haielewi shida, unabomolea maskini, maskini anaenda kutafuta kazi, ameenda kutafuta chakula, akirudi anapata vitu zake zimechukuliwa, zimebomolewa kwa sababu tamaa, nyinyi hamjui shida. Akasema mimi nikichaguliwa kuna siku nitakubali Mkenya wowote kubomolewa na kulala nje kama lori. Nikibomoa Mkenya nitakuwa nimeshapata njia mwafaka mahali huyu Mkenya ataenda. Huyu ni William Ruto. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, usidanganywe mwaka 2027 na Mheshimiwa William Ruto. Unasikia hazo maswala ambayo nimekuambia, hizo ndio vitu tutachangia Mheshimiwa William Ruto tumpeleke nyumbani, kwa sababu watu wengi wamekuwa wagonjwa, wengine wamekufa kwa sababu pressure ya serikali hii. Jambo la sita, affordable housing. Masuala ya affordable housing haikukuwa kwa mpangilio wala kwa sera ya William Ruto. Haikukuwa hata kidogo. Hizo mambo ya affordable housing haikukuwa. So mambo ya pay as you earn, house levy, hizo hazikukuwa. So hizo ni vitu ambavyo tutachangia sisi kutupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu hatuwezi entertain nonsense ambayo sisi wenyewe tunaumia. So nakurai, chukua kura. Usifanye maandamano. Ngoja 2027, fanya maandamano kwa debe. Hiyo ni maandamano bora. Hakuna askari anakupiga risasi, hakuna tear gas anakurushiwa, hakuna pingo anakufunga, ni wewe mwenyewe ndio unafunga pingo ukisema ya kwamba mimi ninapiga hapa na hapa ndio kuna mabadiliko yangu. So ni jukumu lako wewe mpiga kura, usifanye maandamano wala usiruhusu ndugu yako, dada yako, nani asifanye maandamano kwa ajili ya mambo ya serikali. Tuvumilie. Uchaguzi wa haja ni mwaka 2. Miaka 2 ni chache sana kwetu ndugu zangu. Kama imekula miaka 3 yake imeisha, kaa tafuta kura, tupige kura kwa ajili ya misingi. Angalia mambo ya university. Watu wengi wamekosa kuingia chuo kikuu kwa sababu funding, yani new model funding ambayo imeletwa na rais ambaye haieleweki, haina miguu, haina msingi. Ukiangalia kama Moi University, branch zake zimekufa. Nairobi University, hizo branch zote zimekufa. Hizo branch zote zimekufa na zilikuwa zimetawala DRC wapi? Sai zimekufa kwa sababu gani? Hakuna funding. Private university ilikuwa inapata pesa during Uhuru Kenyatta. William Ruto alitoa, akaingia akatoa yote, akasema kwamba hawezi fund private, akasema ni ya Wakikuyu. So hebu I wonder, Huyu mtu ya private analipa ushuru, lakini ikifika wakati ya mgao ya pesa ya elimu unasema ati huyu ni ya bwenyenye wa Kikuyu. This is wrong. Ndio maana nasema hayo ndio jambo ambayo itafanya sisi tupige kura, na tunasema kwamba lazima tulete usawa na umoja ndani ya taifa la Kenya. Langu jina ni Mjukuu Mtetezi. Kumbuka ya kwamba asiyesikia la mguu haivunji kaguu. Tafakari ya babu.